Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Salla alayka Allahu ya alama al-huda ma habbat an-nasaim wama nahat ala al-aiki al-hamaim. Amma ba'du faya humata al-islami wa hurras al-aqida. Maashira as-sada, amma baada ya kumshukuru Allah azza wa jal na kumtakia ziada za sala na salam kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo katika darsa ya kitab cha Burdatul Madih ambacho kimetungwa na al-Imam Sharafuddin Abu Abdillah Muhammad al-Busiri rahimahullah, tunakwenda kuianza fasli ya pili ambayo inaendeleza sifa za al-Imam al-Busiri juu ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika fasli iliyopita ndani ya abyat za mwisho mwisho, al-Imam al-Busiri alikuwa akiishambulia nafsi yake kwa lawama na itab shadida, na tunukuu baadhi ya beti ambazo alikuwa al-Imam al-Busiri akiishambulia nafsi yake na kuilaumu, kwani kufanya hivi kutatusaidia katika ufahamu wa kuzielewa abiyat zinazokuja katika fasli hii ya pili. Haithu yaqul, alikuwa akisema al-Imamu al-Busiri, amartuka alkhair lakin ma tamartu bih, nilikuamrisha kheri wewe lakini sikuitekeleza kheri hiyo, sikuitekeleza amri yangu ambayo nilikuamrisha. Wamastaqamt, na wala sikuwa mwenye msimamo. Fama qawli laka istaqimi, basi kauli yangu nilipokuambia istaqim, kuwa na msimamo, kuwa madhubuti, ina maana gani? Haina maana ikiwa matamartu, sikuifata amri yangu nilipokuambia kwamba utekeleze kheri, na wala nilipokuambia kuwa na msimamo sikuwa mwenye kufanya hivyo. Fama qawli laka istaqimi. Wala tazawadtu qabla almauti nafila, na wala sikujitendea, sikujifanyia mimi kabla ya kifo changu jambo lolote la sunna. Walam usalli siwa fardin, na wala sikusali. Walam usalli siwa fardin walam asumi, na wala sikufunga. Hivyo kutokamana na haya alikuwa al-Imamu al-Busiri ameyafanya katika haki ya nafsi yake, ndani ya fasli hii ya pili akaendelea kusema kama matokeo ya matendo yake maovu, dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila an ishtakat qadamahu dhurra min warami, nimeidhulumu sunna, sikuitendea haki sunna, mwendo man wa yule ambaye ahya dhalam, ameuhuisha usiku, ila an ishtakat qadamah, mpaka zilipougulia nyayo zake mbili, adhurra min warami, maumivu kutokamana na uvimbe. Washadda min saghabin, na akafunga, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akafunga min saghabin, kutokamana na njaa, ahshaahu, tumbo lake, watawa, na akakunja, tahta alhijarati, chini ya mawe, kashhan, ubavu, mutrafa aladami, wenye ngozi laini mno. Maashira sada, haya ni matukio ambayo Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama anaha, aliyapitia, alikumbana nayo katika kipindi cha uhai wake, kwani alikuwa sallallahu alayhi wasallam akisali usiku mpaka miguu yake inavimba. Asayida Aisha Radhiyallahu anha akimwambia mumewe, kwa nini unafanya hivi na ile hali Mwenyezi Mungu ameshakusamehe ma taqaddama min dhanbik wama taakhar. Na Mtume akamwambia, afala akuna abdan shakura, je, ndo nisiwe mja mwenye kumshukuru Allah? Na katika siku ya vita vya Khandaq, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipokwenda kuvunja ule mwamba ambao uliwashinda masahaba zake, na wakati amenyanyua shoka mi'wal akiwa anavunja ule mwamba, Jabir radhiyallahu anhu katika hadithi ya al-Imam al-Bukhari anasema, fahanat minni iltifatatun, kukanipitikia kugeuka, fa idha Rasulullah, tahamaki mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, qad shadda ala batnihi hajara, amefunga katika tumbo lake jiwe. Sasa tabu zote hizi ambazo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amezipitia, Alimamu al-Busiri anaona kana kwamba hajatendea haki, amedhulumu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa akipata tabu kwa ajili ya dini hii. Dhalamtu sunnata man ahya adh-dhalam. Adh-dhalam maana yake ni kiza, lakini hapa anakusudia al-lail. Nimeudhulumu mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ameuhuisha usiku, ila anishtakat qadamah, mpaka zikaugulia nyayo zake mbili, adhur, madhara kwa maana ya alwaja, maumivu, min warami, kutokamana na uvimbe. Washadda min saghabin, na akafunga kutokamana na njaa. Assaghab bimaana aljuu, ahshaahu maana yake amaahu, utumbo wake. Lakini almaqsuda hahuna batnahu, na akafunga kutokamana na njaa tumbo lake. Watawa, na akasokota, wakakunja, tahta alhijarati, chini ya mawe, kashhan mutrafa aladami, ubavu wenye ngozi laini mno. Aladam bimaana aljild, walkashhu bimaana alkhasira. Warawadathu aljibalu shummu min dhahab, na akamtaka yeye Rasulullah aljibal, majabali, ashummu makubwa au milima, ashummu mirefu, min dhahabin, kutokamana na dhahabu, an nafsihi, kutokamana na nafsi yake. Faaraha, Mtume akaionyesha milima hiyo mirefu ya dhahabu, ayama shamami, utukufu wa hali ya juu, ucha Mungu wa hali ya juu, pale ambapo Rasulullah alikataa. Imesimulia kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, alisema arada alayya, alinidhihirishia mimi Rabbi, mola wangu, bathaa Makkata, mlima wa Makka, dhahaban, kuwa ni dhahabu tupu. Faqult, nikasema la ya Rab, hapana e mola wangu, walakin ajuu yauman wa ashbau yauma, lakini ninachochagua mimi ni kuhisi njaa siku moja na kushiba siku nyingine. Faidha shabi'tu hamidtuk, pindi nikishiba na kushukuru na kukusifu ya Rab. Wa idha ju't, na pindi nikihisi njaa, tadarrahtu ilaik, na nyenyekea kwako, wa da'autuk, na nakuomba. Na katika hadithi nyingine, anna Jibrila alayhi salam nazala alayhi sallallahu alayhi wasallama faqala lah, alimteremkia Mtume na akamwambia, inna Allaha yuqri'uka salam, hakika ya Allah anakutolea salamu Muhammad, wa yaqulu lak, na anakwambia, atuhibbu an takuna laka hadhihi aljibalu dhahaban wa fidda, je, unapenda hii milima haya majabali yakawa kwa ajili yako dhahabu na fidda? Takunu maaka haithuma kunt, milima hii iwe pamoja nawe Muhammad, dhahabu hizi na fidda hizi ziwe pamoja nawe popote utakapokuwa. Faatraqa saatan, Mtume akanyamaza akifikiri kwa kipindi cha muda. Thumma qal, kisha akasema, ya Jibril, Inna dunya daru man la dara lah wa malun man la mala lah yajma'uha man la aqla lah, hakika ya dunia Jibril ni nyumba ya yule asokuwa na nyumba na ni mali ya yule asokuwa na mali, anaikusanya dunia yule ambaye hana akili. Faqala lahu Jibril thabbataka Allahu bilqawli thabit, namwomba Allah akuthibitishe Muhammad kwa kauli thabit. Warawadathu aljibal, na milima ilimtaka yeye Muhammad ashummu mirefu, min dhahabin, kutokamana na dhahabu, an nafsihi, kutokana na nafsi yake, faaraha, akaionyesha ayyama shamami, msimamo, uchamungu, utukufu wa hali ya juu. Waakadat zuhdahu fiha daruratuhu. Asli ya beti hii ilitakiwa isomeke waakadat daruratuhu fiha zuhdahu, wadaruratu huna bimaana shiddatu lhaja, kule kuhitajia kitu. Hivyo maana ya beti ni kwamba na kukatilia nguvu kuhitajia kwake Muhammad sallallahu alayhi wasallam fiha, katika hizo dhahabu na fidda, zuhdahu, ucha Mungu wake. Inna dharura, hakika kuhitajia, hakika ya mahitaji, la ta'du, hayachupi mipaka, ala alisami, juu ya wenye kuhifadhiwa na Allah. Ikhwata alkiram, beti hii inamaanisha kwamba anna qillata raghbati nabii sallallahu alayhi wasallam fi tilka aljibali shummi min dhahab, uchache wa raghba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mapenzi yake katika hiyo milima mirefu ya dhahabu, maa shiddati lihtiyaji ilai, pamoja na ukali ukubwa kwa kuihitajia. Dalilun jali, hiyo ni dalili ya wazi, wa burhanun qat'i, na ni hoja ya mkato, ala zuhdihi sallallahu alayhi wasallam fi dunya, ni dalili ya mkato na ni hujja ya wazi juu ya uchaa Mungu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na zuhdi yake katika dunia. Ni kwa nini Rasulullahi akawa hivyo? Anna darurata, kwa sababu kule kuhitajia, shiddatu lihtiyaji ila shay la ta'du ala alisami, jambo hilo halichupi mipaka juu ya wale wenye kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, almasumin wa hum alanbiya alayhim ssalam. Waakadat zuhdahu fiha daruratuhu, na kukatilia nguvu kule kuhitajia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, fiha, katika majabali hayo, zuhdahu, ucha Mungu wake, yani ucha Mungu wake ukatiliwa nguvu na kule kuhitajia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika jibal. Inna darurata la ta'du ala al-isami, hakika kuhitajia hakuchupi mipaka, hakughilibu juu ya manabii na mitume ambao wamehifadhiwa. Wa kaifa tad'u, bimaana wa kaifa tamilu, na vipi tamili ila dunya, katika dunia, daruratu man, haja ya yule ambaye laula, lau kama si yeye, lam tukhraji dunya, isingalitolewa dunia, min aladami, kutokana na hali ya kukosekana. Makusudio ya beti ni kwamba haiwezi kabisa kumili, haiwezi kabisa kuegemea haja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye lau kama si yeye basi hii dunia isingalitolewa kutokamana na hali ya kutokuwepo au hali ya kukosekana. Muhammadun sayyidul kaunain, Muhammad ndio bwana wa milimwengu miwili, wahuma ad-dunya wal akhirah. Muhammad ndio bwana wa dunia na akhira. Wathaqalain, na ndio bwana wa vizito viwili, ay aljin wal ins. Walfariqain, na ndio bwana wa makundi mawili, min urbin, kutokamana na Waarabu, wa min ajami, na waso Waarabu. Nabiyuna, mtume wetu sisi, al-amiru nahi, mwenye kuamrisha mwenye kukataza. Fala ahadun, hapana yeyote, abarra, alomkweli, ay asdaqa, fi qawli la minhu, katika kusema hapana, minhu, kuliko yeye, wala naami, wala katika kusema kauli ya naam, kusema ndio. Nabiyuna, mtume wetu, al-amir, mwenye kuamrisha, annahi, mwenye kukataza. Fala ahadun, hapana yeyote, abarra, alomkweli, fi qawli la, katika kusema hapana, minhu, kuliko yeye mtume. Hakuna yeyote aliyokuwa mkweli kuliko mtume katika kusema la, wala naami, wala hapana alomkweli kuliko mtume sallallahu alayhi wasallam katika kusema naam. Wadhalika liannahu sallallahu alayhi wasallam la yaqulu min tilqai nafsihi bal huwa wahyun yuha ilayhi. Nasalu Allah azza wa jal an yaj'alana mimman yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.